Hiyo ni baada ya kwenda Dodoma kuelekea Singida. Haijakuwa serious sana, lakini mafuriko yamepita kule, sio serious sana na tumeshaparudishia tayari ninapozungumza sasa hivi. Lakini kuna Kintinku Bahi, kuna baadhi ya makalavati yamechukuliwa kule. Kuna Zuzu Kigwe, na kwenye maji yalipita, lakini tumeshaparudishia tunapozungumza sasa hivi. Kuna Igandu Kikombo, na kwenyewe njia imeharibika sana. Igandu Kikombo tumeshaitaja hiyo. Kuna Igandu Msagali. Msagali actually kuna station yetu imechukuliwa kabisa na maji. Yani station ile imechukuliwa yote na baadhi ya njia za kupishania zimechukuliwa. Hao ni maeneo ya Gurwe. Gurwe Msagali vile vile, Gurwe Godegode, Munisagara Mzaganza, Kilosa Munisagara. Ya, lakini stretch ya kilomita kama 120. Sasa tunafanya nini? Kwa ndio kitu muhimu ambao Tanzania wangependa kusikia. Kwamba yale yameshatokea, picha utaziona, lakini kama shirika la reli au kama serikali kupitia shirika la reli tunafanya nini? Mimi binafsi kama nilivyosema nilikuwepo jana, nimetembelea site karibu zote ambazo kuna sehemu zingine ilikuwa sio rahisi kuingia na trolley sababu zimekatika katikati, kwa uwezo kupita ukaziona hiyo sehemu. Lakini sehemu kubwa ambazo zimepata uharibifu nimezitembelea binafsi. Sasa kuna mahala ambapo tunaweza tumegawa sehemu mbili. Kuna sehemu ambazo maji yamekula, yani tuta lote, kwa hiyo inabidi dawa pekee ni kusogeza reli. Tumeshaanza, kuna sehemu moja ambayo tumeshasogeza tayari reli, tumebadilisha njia kama stretch ya mita 300. Lakini kuna sehemu zingine tutasogeza reli kwenda mlimani zaidi. Sasa maana yake itahitaji cutting kubwa na mashine zinatakiwa ambazo zina nguvu zaidi. Sasa hizo tunaanza nazo mara moja tangia jana, kwamba sehemu za kusogeza reli hatuhitaji kusubiri maji yashuke chini, kule tunaweza kuanza mara moja, na kazi yake ni kubwa kidogo ya kusogeza reli, kubadilisha njia. Lakini kuna sehemu zingine ambao maji unakuta yamecross kwenye reli, yamekuja upande mwingine, kwa maana yake kama kuna makalavati yamechukuliwa. Sasa yale hatuna namna, inabidi tusubirie maji yashuke ili kuweka makalavati mapya. Kwa sababu huwezi ukaingia mle ukaingiza mashine maji yanapita au watu, kwa sababu ni hatari vile vile. Kwa hizo sehemu naamini kwamba maji yanaposhuka then tunaweza na tunafikiri kwamba within one week, kwa assumption kwamba haitaendelea kunyesha, kwa sababu maeneo yale yanakuwa affected zaidi na mvua zinazonyesha Manyara, zinazoonyesha Singida, tuzungumzia Kintinku kule maji yanapotoka kule, zinazoonyesha Iringa. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa mfano jana tumeambiwa mvua zimenyesha sana. Kwa hiyo tunajua mchana huu maji yatakuwa yameshafika hayo maeneo. Kwa hiyo si unaweza ukafika ile maeneo ya Kilosa Gurwe stretch ya kilomita 120 pako pakavu kabisa, lakini maji yako all over the place. Kwa hiyo ni mvua ambazo zinanyesha hayo maeneo. Kwa hiyo najua utabiri wa leo ulisema kwa ndani ya siku hizi 5 zilizokuja kutakuwa na mvua nyingi sana. Kwa hiyo tuna expect pengine baada ya siku 5 hizo mvua zitashuka na maji yatashuka chini, tutarudishia njia. Kubwa ninayozungumza za kuhamisha reli, tumeshaanza tayari kuhamisha reli ili kwamba anapokuwa anashuka maji tunaweza tukashughulika na hizo sehemu ndani ya muda mfupi. Ingekuwa kama maji yameshuka, tungetumia zaidi ya siku 7 mpaka 10 tulikuwa tumesharudisha usafiri. Lakini kutokana na hali halisi ya maji yanavyoendelea, huwezi ukazungumza unless kama mvua kule zimepungua. Kwa hiyo ni